Bwana, hii safari ya kutoka Dar es Salaam tumepitia mambo mengi, tumeongea mengi, Tumekula, tumekunywa, tumemshirikisha Mungu, tumeshirikisha dunia, tumetumia ujana wetu.
Eh. Mm. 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 Mm.
Process yote hii Sudi ina vitu vya kujifunza na kuna vitu tumeambiwa tukirudi, nafikiri tukirudi safari yetu ya Dar es Salaam baada ya show hapa tunaenda kuviacha na kuvibadilika.
Mm. Eh. Eh.
Kwa upande wangu, nyodo.
Kama nini? Eh, true.
Nyodo
Nyodo tunaacha. Show hii inatufunza tuache nyodo, tuwe wazalendo.
kabisa, kwa sababu nyodo mwisho wake, usipothamini cha kwako mwisho wake, usipomheshimu mwenzako mwisho wake, kwa sababu usipomheshimu mwenzio hawezi kufungia safari ukitangulia kuja kuombea dua.
Kaburini. Kaburini. Kaburini.
Tumekutana na makaburi mengi sana pale, lakini sisi tulikuwa kwa Ngwea. Unafikiri wale hawana ndugu, hawana marafiki?
Au marafiki.
Inategemea unaishi vipi na watu, inategemea unajiweka vipi karibu na watu.
Mm.
Pesa, mali, umaarufu, sijui kujulikana kusikusahaulishe. Mungu yupo na iko siku utakufa kama sisi tutakavyokufa na utazikwa.
Yeah.
Kwa jenga, tengeneza mazingira watu wakukumbuke kwa jambo jema, tengeneza mazingira watu wakukumbuke kwa mambo mema.
Penda watu upendwe.
Rudia hilo, umeongea neno la msingi sana.
Penda watu upendwe. Chukia watu uchukiwe. Yaani wewe hata kama una fake fake hivi, moyoni kwako utajijua.
Tommy, na lazima
Inarudi vile vile. Ukipenda unapendwa, ukichukia unachukiwa.
penda watu, chukia watu.
Upendwe, uchukiwe.
Tommy, kuanzia Dar es Salaam tunaanza safari mpaka hapa.
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
Niambie mambo yako ulijifunza.
Nimejifunza vitu vingi sana, lakini kwa kuvielezea kwa ufupi, kitu ambacho kwanza nilichojifunza pale nilipofika katika kaburi la Albert Mangwea.
Mm. Mm.
Brother Albert Mangwea nimejifunza kwamba kwanza ni wasanii wengi wametangulia mpaka leo hii tunampa heshima, basi amekuwa ni kioo cha tofauti katika jamii, inamaanisha kwamba aliishi vizuri na watu.
Mm. Mm.
Sure.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nilichojifunza, kwamba alikuwa ni mtu poa sana na watu na kualika zote, si akina mama, si wazee, si watoto, si vijana, si wadada, si wakaka.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kama msanii kuwa nacho, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii na jamii inakuangalia, inajifunza, inaburudika kupitia wewe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi uwe katika positive side sana sana, ujidhatiti huko ili utengeneze kizazi kizuri either katika jamii yako au katika nchi yako, katika taifa lako.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimejifunza hicho kitu kupitia Brother Albert Mangwea. Na kitu kingine ambacho nilichojifunza pia ni katika masuala ya imani.
Mm.
Nimejifunza kitu muhimu sana, inabidi tumkumbuke sana Mungu, haijalishi
Mm.
Sure.
chochote ulichokuwa nacho au nafasi uliokuwa nayo, lakini Mungu ni muhimu kwa sababu mwisho wa siku wote tunarudi katika
Mm. Mm.
Kwake kabisa.
udongo.
Yeah.
Na kitu kingine ambacho nilichojifunza ni katika wazazi.
Mm.
Albert Mangwea alikuwa akimsupport sana, naweza nikasema familia yake kiujumla, wazazi wake.
Mm.
Amekuwa akiwa mstari wa mbele, chochote anachokipata hajawahi kuwasahau, anarudi, anathamini. Kwa hiyo kile kitu kimeweza kufanya tuione pale familia ya Mangwea ipo katika hali ile, kwa sababu kama angekuwa pia hata kile kidogo alichokuwa nacho asingekuwa anatoa, sijui ingekuwaje sasa hivi, sijui mama yake ingekuwaje, lakini amekuwa mstari wa mbele kusupport familia yake, na ni kitu kizuri sio tu kwa wasanii, kwa watu wote inabidi tuwaheshimu wazazi wetu ili tupate baraka zaidi katika maisha yetu.
Mm. Mm. Yeah.
Yaweza kuwa ni hapa, lakini yaweza kuwa pia ahera, kwa sababu Brother Mangwea ametangulia, lakini ana still bado anapokea baraka zake. Mama yake yuko hai, lakini bado anaendelea kumwombea. Lakini kama angekuwa si mtoto mzuri, sidhani kama baraka angekuwa anapata baraka kutoka kwa mama.
Sure.
Kwa hicho ndio kitu ambacho nilichojifunza. Kitu kingine ambacho nimejifunza ni mbugani. Nimejifunza mbugani kwamba inabidi tuthamini vya kwetu.
Sure.
Tuna nchi nzuri sana, tuna sehemu nzuri sana za kutembelea. Inabidi tuchukue muda wetu kutembelea hizi sehemu na kujua jinsi gani nchi yetu iko ina vitu vizuri. Na sisi especially kama wasanii ni kitu kizuri sana tukaungana na serikali yetu katika kukuza uwanda wa utalii hapa Tanzania ili nchi yetu izidi kupanda juu zaidi katika swala la utalii, kwa sababu sisi tunatambulika kule kama kama mabalozi wa nchi yetu.
Utalii. Mm. Mm. Mm.
Sure.
Kwa hiyo hakuna nafasi nyingine ya kutangaza nchi yetu bila kupitia sisi wasanii au ma celebrities. Kwa hiyo nafikiri hicho ndio kitu ambacho nilijifunza zaidi.
Okay.
Yeah.
Na unaahidi nini kuhusiana na issue za utalii?
Kuhusu kwanza hichi kitu ambacho
Vivutio vya utalii.
kimetokea leo, nafikiri itabidi nije tena na tena na tena, na sio tu labda hapa Litungu peke yake, lakini nafikiria hata sehemu zingine tofauti tofauti.
Litungu.
Na pia nachofikiria ni kwamba sehemu kama hizi sisi tunakaa Dar, kuna sehemu nyingi za kwenda za kuhave fun, lakini kuna sehemu kama hizi kama hapa
Litungu.
Litungu. Kama hapa Litungu kuna sehemu nzuri za kuenjoy, za kutulia, za kujaribu kurefresh akili yako, kujaribu kufikiria vitu tofauti kuhusu maisha yako. Kwa hiyo hii ni sehemu nzuri sana kuja kuchill. Kwa hiyo nachofikiria ni kwamba Watanzania tu support sana vitu vya kwetu, tuendelee kukuza vitu vya kwetu vya ndani. Hicho ni kitu kizuri kwa sababu usipokikubali cha kwako hakuna mtu mwingine anaweza kukubali cha kwako. Yeah.
Sawa sawa.
Uzalendo unaanzia ndani, unaanzia ndani yako.
Live and direct kutoka Litungu Campsite tumeona Mikumi ndani ya Morogoro, Mikumi National Park ndani ya Morogoro inapatikana. Press release live kuja kwenye sebula yako, kwenye TV yako. Naitwa Gossip Cop SoudyBrown, niko na Mwijaku, tupo na mgeni wa heshima mzee baba Tommy Flavour.
Flavor.
Kuna text hapa nimezipata hapa. Kuna mwanadada anaitwa Jen kupitia Instagram ameandika kwamba hivi Tommy, jina lako kamili ni nani na umezaliwa wapi, kabila lako gani?
Mimi naitwa Thomas Gratian Bishanga Lugayana, na kabila langu ni Mhaya.
Ah! Bas. Bas, kula nyama, kula nyama.
Bishanga.
Kula nyama.
Kwa nini sasa?
Hiyo ni nyama ya nini? Hiyo ni nyama ya nini?
Hii ni nyama ya mbuzi.
Nyama ya mbuzi siragi.
Uragi.
Nakula siragi, nyama ya mbuzi siragi mimi. Mimi nakula nyama ya kondoo.
Hivi Mwijaku unajua kuna chakula kule unapokula hizi nyama hizi. Watu wengine watapata kweli, mbona kama watakuzimaliza?
Jamani, ngoja, nyama zipo nyingi. Alafu nyinyi naona kama mabubu. Tommy hali wewe huli. Tumechomewa sisi tunafanya nifanyaje? Niziache.
Na wenetu hapa.
Usi amefunga sita. Wewe umeshakula daku. Sasa
Bwana, angalia hii umekula umeacha.
Ah, hiyo sasa hiyo ya mwisho mbichi.
Futa ile sawa, hii umeacha, umekula. Hii hapa. Yaani hizi nyama 8 8, finyango 8.
Mimi nawasaidia. Alafu nyama zipo nyingi.
Unakaa una uchu sana na nyama.
Ah, kuna mtu ameua tena nani huko. Mbuzi kashuka kwa mwingine.
Ah, kashachinjwa.
Eh bwana, naomba nikukumbusha. Hii ni kila Jumatatu na nakwambia usitegemee wiki ijayo tutakuja hivi.
Tunakuja kivingine.
Usitegemee wiki ijayo tutakuja hivi. Kenya, Uganda, jifunzeni kutoka press release.
Yes. Kabisa. Creativity is money.
Apart from that, ndio kipindi cha kwanza duniani baada ya COVID kutembelea mbugani.
Baelezee baba, wakumbushe.
Hakuna kama vile rais alivyoweka historia nchi ya kwanza ku unlock lockdown zote. Kwa na sisi tumeingia kwenye historia kupitia Kigwangalla. Hamisi Kigwangalla, kokote ulipo, we salute you.
Kigwangalla.
Tumeenda kuandika historia pamoja.
Yes.
Bwana Litungu ndo amewezesha sisi hata katika masuala yetu haya mnayoona hapa.
Nyama.
Litungu Camp. Bwana hawa wapo kilomita kadhaa kabla hujaingia Mikumi. Heshima kwao, wamefanya kitu kikubwa sana, wanathamini vya nyumbani.
Unaweza ukaja na wewe hapo kuja kufanya utalii wa ndani ndani ya Mikumi au kwenye mbuga nyingine.
kabisa
Na kama unakuja Mikumi basi sehemu ya kufikia ni hii hapa kwa Litungu Campsite. Kuna swali linaulizwa hapa, mtu anasema kwamba ameona kwenye YouTube ya Alikiba Dodo umeandikwa Tommy Flavour kama mmoja kati ya watu ambao mmecompose ule wimbo.
Yeah.
Umeshiriki vipi kwenye Dodo? Kwenye compose nini?
Nafikiri wimbo niliufanya mara ya kwanza na nilitengeneza beat mara ya kwanza.
Kumbe unatengeneza hadi beat wewe?
Yeah. Natengeneza beat. Na hata wimbo wa Dimpoz you are the best.
Oya, ndio maana wajua wamemkimbia.
Sasa huo unafiki, wewe unawagombanisha hawa.
Nakwambia simgomeshi, ndio yani kulikuwa lazima wale wangeondoka. Yani kumbe una compose, alafu you create beat, melody,
Anapiga beat,
Kila kitu.
Basi.
Hata ingekuwa mimi ningeondoka. Wewe nikae na mtu mkali. Ah, wewe kila mtu anaangalia nafsi yake. Yaani nikae nifunikwe.
Kweli?
Ah, wewe Sudi.
Sasa labda na wao wangesaidiwa.
Sheikh, kipaji ni kipaji.
Si na wao wangesaidiwa, wangepewa nyimbo.
Utanisaidia maana unanisaidia, maana wewe unakuwa mbele sasa.
Si unasaidiwa.
Maana wewe unakuwa mbele.
Usibaki nyuma.
Ah, wewe.
Kwa kwani wakitoka hivyo ndio wanaenda kuwa mbele?
Walivyotoka vile sasa kule mnasema hamna, surprise anabebwa. Ukitoka unajipa release yani hamna. Lakini mkiwepo mnaona effort yake anaandika. Wewe mwenzako ukiwauliza wale eti Tommy anaandika, anatengeneza melody, beat, atakwambia ah, hawezi, anagusagusa tu. Ukiwa nje unasema
Tommy, ulijifunza vipi hivi vitu vyote?
Mara ya kwanza nilikuwa msanii tunaimba, lakini nilipata nafasi ya baada ya kumaliza sekondari nilienda kujiunga na chuo cha muziki ambacho cha mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo kinaitwa Muda, lakini walikuja hapa Bongo.
Kipi hicho? Okay.
So nilisoma Muda, nilisoma pale miaka 2 na baada ya kuhitimu nikachukuliwa na lebo nyingine, I mean, lebo nyingine ambayo inaitwa BKH.
Muda.
Lakini kabla sijachukuliwa lebo ya BKH, nilipata pia experience ya kwenda THT. Nikapata pale mafunzo kwa muda kadhaa. Na pale ndo safari yangu ya muziki, na producer wangu wa kwanza alikuwa, I mean wa kwanza kabisa kuanza kazi rasmi za official, yani kwamba maana kazi ya kwanza kufanya mimi nilifanya na Maua Sama.
muziki.
Okay.
Yaani nazungumzia tuachane na zile kazi ambazo nilikuwa na rekodi nyuma. Zile kazi ambazo nahisi kwamba sasa zinaanza kunitambulisha kwa watu wakubwa.
Kutambulisha.
Kwamba uko tayari zikutambulishe.
Na nakumbuka historia hiyo kazi nilifanya na Maua Sama. Huo wimbo haujawahi kutoka mpaka leo, lakini ulikuwa, namshukuru sana bosi marehemu Ruge, alikuwa ananikubali sana na huo wimbo alikuwa anaupenda sana kati ya mimi na Maua, lakini hatukupata nafasi ya kutoa.
Kwa nini?
Kipindi kile nakumbuka wakati mimi nimeufanya, yeye ndo alikuja na hiyo idea mwenyewe, marehemu bosi Ruge, Mungu amlaze mahali pema.
Amin.
Yeye ndo alikuja na hiyo idea akasema huu wimbo nafikiri wewe ukifanya na Maua itakuwa vizuri. Alimtafuta yeye Maua, mimi nilikuwa hata simjui, sijai kumuona. Of course nilikuwa napenda muziki wake, ila nilikuwa sijai kuonana naye. Na akaja Maua akarekodi bila kukutana na mimi. Kwa hiyo tulikaa mwaka mmoja ule wimbo. Baada ya pale mimi nikasainiwa lebo nyingine. Kwa hiyo hatukupata, sikuwa naenda sana THT, hatukupata nafasi ya kuonana. Kule wimbo ulikaa mwaka mmoja, mimi na Maua hatujawahi kuonana uso kwa uso, kwa sababu Maua kipindi hicho pia alikuwa anasoma. Alikuwa anasoma Moshi. Kwa hiyo hatukuwa na ule ukaribu, hatujawahi kuonana mpaka baadaye Ima the Boy alivyokuja kutukutanisha. Kwa hiyo tulirekodi wimbo lakini hatujawahi kuonana wala hatujuani.
Bila ku okay.
Ila yote ilikuwa ni kwa sababu ya Bosi Ruge. Yeah, okay, wanaona matunda.
Na kwa management hii utaondoka lini?
Hii hapana, hii si kwa sababu mtu
Bwana, na hapa unasema hii kipande tunakihifadhi.
Acha maswali yako bwana, yaani tutaondoka lini kweli?
hapana, iko hivi mimi ninachoweza kusema mimi yeah, of course.
Tunakihifadhi kwa sababu binadamu wale watoto wale kina Kili wale walikuwa oh, kwa brother Kibo tunakula, tunafanya nini? Lakini wakavimba mashavu.
Hatuwezi kuondoka.
Mimi si nilikuwa kutana nao wale. Mimi ule nani ule Kili mwenzie nani ule?
Chini.
Chidi. Chidi mimi nimefanya naye kazi sana huyo. Brother pale siondoki maisha. Lakini watu wamemshika masikio, saizi hajulikani mbinguni hayupo, ardhini hayupo.
Sio msimamo wangu, sio maneno yangu hayo, maneno ya Mwijaku.
DC.
DC wa Insta, msemaji.
Kwa mimi si hata kama ukitaka kuondoka, ukitaka kukua, ondoka, usiondoke kwa tashiti kama vile unaondoka kipindi ambacho angalia sehemu ukitaka bwana nataka nisogee pale.
Usiondoke kwa tashtiti.
Yaani hata watu wasijue. Yaani watu wajue upo sehemu fulani kumbe unafanya jambo lako fulani.
Sure.
Yaani utengeneze ile misingi ya kuheshimu. Usiondoke kijimwambafai kwa sababu unaweza ukaondoka mbele kwa kukutana na kiza.
Sure.
Afu ukaona haya kurudi. Kwa hiyo mimi nakusihi, najua utakuwa utataka kuwasaidia watu, lakini bora hata useme Kings Music 2, labda Kings Music next level.
Kwa mimi labda ninachoweza kusema ni kwamba mimi kwa sasa hivi, si kwa sasa hivi, yani kwa sababu sasa hivi kilichopo sasa hivi ndo kina determine kesho yako.
Uendelee kusupport. Kabisa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ninachofikiria, sifikiri kabisa kuondoka Kings Music, kwa sababu unapohama management moja kwenda nyingine ni kama mahusiano. Unapohama mwanamke mmoja kwenda mwingine, inamaanisha huyu mwanamke kuna kitu amemiss, ndio maana unaenda kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Kings Music inani treat vizuri, na naweza nikasema ni management ambayo sidhani kama kuna Kuna management nyingine kwa sasa hivi au hata kwa baadaye ambao nafikiria labda nihamie kwa sababu Kings Music si chochote. Ukiwa hivyo utahamia tena lebo nyingine na lebo nyingine utapata nyingine, utahama tena utaenda lebo nyingine.
Miaka inaenda.
Miaka inaenda. Je, wale watu unavohama, unavoenda huku, unavoenda huku, mwisho wake ni nini? Utahama lebo ngapi? Kila lebo ina mapungufu. Umeona? Kwa sababu mwisho wa siku sisi no, mapungufu
Kuna mapungufu?
Binadamu wote akosi mapungufu.
namaanisha binadamu ni mapungufu na lebo zinaendeshwa na binadamu.
Hata yeye mapungufu yako, mapungufu yako.
Mimi mapungufu yangu napenda sana umbea.
Hata mimi pia na mapungufu kwa sababu
Kwenye gari. Kwenye gari umetukwaza. Na tumekuvumilia kwa sababu ni mapungufu yale.
Mwacha mambo yako.
Si Mungu amekuumba hivyo.
Mambo nawafanyia wengine huko usinifanyie mimi please Mwijaku.
Hapana.
Sawa.
kwa hiyo naweza kusema hivyo. Kwa hiyo mapungufu yapo na sio mapungufu tu kwa management. Hata mimi pia naweza nikawa na mapungufu yangu na management ikawa inanivumilia, kwa sababu sitaki kuamini kama hata wale walioondoka walikuwa wako perfect all the time since wameingia Kings mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi walivyoondoka hawajawahi kumkosea chochote Ali. Sidhani kama ilikuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo Ali naye pia aliwavumilia kwenye vitu vingine. So issue ni kuvumiliana na kujua wapi mnataka kwenda na ni kitu gani muhimu cha kufanya kwa wakati huo.
Sawa.
Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi sifikiri kuhama, na hata kama itakuja kutokea baadaye sitaweza maanake mwisho wa siku Ali anafanya hivi ili tukue na sisi tuje kusaidia kama alivyotusaidia. Hiyo ndo point kubwa.
Ndio huwaga anasema hivyo.
Ya. Hiyo ndo point kubwa.
Okay.
Hatutaki tusaidie tu tukue wakubwa, tusaidie wengine na kwa ina maana. Kwa hiyo hata sisi itapofika wakati tutakuwa tutasaidia, lakini mwisho wa siku ni lazima tuheshimu tulikotoka. Ni lazima tupathamini tulipotoka. It doesn't matter tuko hapo au hatuko hapo, ni lazima tuthamini tulipotoka. Umeona? Kwa hiyo si tatizo.
Bila kudisrespect yani.
Ya, ila issue inakuja ni kwamba je, unaamini katika watu unaofanya nao kazi, una uvumilivu, una nidhamu, unamuomba Mungu, unajituma.
Subira.
Basi ukizingatia hivyo vitu, na sidhani kama kuna kitu kitaenda sivyo.
Baba
Yeah.
Kaongea vitu dipo hapa.
uvumilivu. Mdogo wangu hapa yani umeongea vitu ambavyo hata kuna wasanii wakubwa wana midevu kasti riwaya.
Hawana hivyo vitu.
Hawana hivyo. Nisikufiche, no, nakwambia
Kama nani?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
kweli, nakwambia. Wengi sana wasanii ambao kitu tulichoongea hapa kinaenda kugusa msanii mmoja mmoja.
Kama nani ana hiyo? Kama nani?
Nashukuru sana, nashukuru.
Wengi sana wana fadhila. Wasanii wengi, hata huyu nani huyu?
Nani?
Huyu msanii huyu. Anyway, nitakuachia. Kwa hiyo tujifunze neno aliongea, kuongea maneno yenye busara na mazito. Mimi nimetumia na hela nikakutumia umtumie.
Ile. Nimekumbuka.
Sasa uweze kufanikiwa kwa na dhulma. Yaani dhulma ngoja.
Kwani ile silitokea labda mara moja tu?
Ndio kaida yake.
Kweli?
Malipo ni hapa hapa duniani kwa Mungu umehesabu. Yaani wewe kama unazini hapa, yaani jua wewe mtoto wako atakuja kuziniwa. Yaani ipo hivi. Kama sasa hivi unamsengenya mtu, jua katika familia yako mtu atakuja kusengenywa. Yaani kama wewe unamfanyia mtu kijiba cha roho, jua ndugu yako mtu atakuja kufanya kijiba. Kwa hiyo ukifanya wema, mfano mimi wema ninaofanya, automatic. Mfano kama Tommy Flavour, mtoto wangu Marichu anapenda muziki, nafikiri atamwacha.
Atamsaidia.
Atakumbuka we kaka yako bwana, baba yako alinishika. Alikuwa anapenda muziki wangu na sikumvunjia heshima. Atamshika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wema huu unaofanya leo ndio utakuja kudetermine kesho. Sasa ndugu yangu ule Matonya, watoto wa watu, ule saa 8 usiku ule mtoto yuko maeneo ya Bahari Beach kule. Kaka, kaka, nikasema wewe utaniharibia ndoa. Hapana, mimi sina nia mbaya. Nimeachwa, nimetelekezwa hapa, sina hela. Nikatoa simu yangu, ngoja kwanza mimi mtu wa hekima. Ta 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 ta.
Tajiri.
Ah, sio tajiri. Maskini kula na wenzio. Ta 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 ta. Kwa mama 50,000 chukua usafiri rudi nyumbani, kesho tutaongea. Kesho akakupigia. Hajakupigia?
Akanipigia akasema amepata mzigo.
Sasa ndio naishi vile. Kuna mtu anaweza kuishi vile?
Bwana we.
Sasa ile dhambi ndio inafanya unatoa nyimbo inaisha Mburahati.
Bwana we.
Unatoa nyimbo inaisha Kigogo.
Oho. Wakati unakaribishwa nyama hapa nikuona unasema una allergy na nyama, una allergy.
Hapana, hapana, hapana. Si unajua tena tulibofya sana.
Kala bata tumekula sana.
Kwa hiyo nahofia kuchafua hali ya
Mchana.
Sio hii safari ni ya kibabe.
hewa.
Mayai, sausage, mabumunda. Tumekuja hapa kapiga wali walitungu, nyama, harage kama la nyumbani. Wewe utamuua mtoto wa watu. Haya mambo.
Basi mimi nikajua na allergy, akila hapa hapa itakuwa itamletea shida. So unajua.
Bwana unamwambia nini ke official lini hapa sasa hizi? Dunia inamwangalia. Mama tulia. Mtoto huyu mtoto anataka malengo yake afike mbali. Tulia mama. Official lini tulia. Ukianzisha kiranga tunakutandika.
Tena yani sisi tunakuangalia hivi. Tunawaangalia.
Kabisa. Kiranga mama weka pembeni. Mtoto wa watu umempata mstaarabu, hana majivuni.
Yes.
Mimi nimeshinda naye leo siku nzima.
Can you imagine?
Aombe tu kuandikiwa nyimbo. Omba uandikiwe nyimbo officially.
Kabisa. Omba nyimbo afu ile featuring. Unangoja nini? Wakati ni sasa.
E bana, big shout out kwa washikaji zetu ambao wamehakikisha show nzima, wamehakikisha tour yetu kutoka Dar es Salaam mpaka Mikumi inafanyika, inaenda vizuri, poa kabisa, mwanzo mpaka mwisho. Dereva yetu hapa Chidi, umeona katisha sana, spidi yake nzuri mpaka wewe unamwambia ah, wewe unaenda taratibu, dereva wa VETA sijui nini na nini, lakini mimi namshukuru sana.
Chidi mdogo. Umetisha. Dereva wa VETA. Nyuma ya kamera
Nyuma ya kamera yuko mzee baba, international camera person, anaitwa Kabuti Onyango. Huyu jamaa anapiga mpaka super sport hujue.
Katisha kwa vizuri.
Usimchukulie poa.
Sema kitambi aondoe. Eh bwana, bila kumsahau Kidevu.
Mafuta yale. Luba Chris bwana, big shout out kwako. Videographer ambaye pia photographer, editor, anafanya vitu vingi, anapita pita huku na nini na nini. Yeah, big up kwa Luba Chris. Pia big shout out kwa mzee Baba. Umeona? Huyu ni photographer mkali sana unajua eh.
Huyu anakuwa ni personal kwetu. Yaani kila tukinywa unyayo awepo.
Sema hataki tumtaje jina.
Atakagi?
Hataki tumtaje jina.
Sawa, surprise.
Kwa jina kapuni yani, lakini ni mkali, ndio maana unaona mapicha yetu yako makali na namna hiyo.
Bwana. Transmission. Mzee JB.
JB Juma Kazumba, piga kelele kwake watu wewe,
JB. Tumbo lako.
Bwana, big shout out kwa JB Kazumba, Kerry Can Win, Ray Ruganda Mbuye, umeona hawa wote hawa ndio wanaosababisha press release iwe poa, iwe fresh kabisa na kukujia vizuri kwako pale, bila kumsahau mzee baba Emerson.
Luganda Mbuye,
Shout out kwa mke wangu kuniruhusu kuja Morogoro. Angekaza yeye nisingekuja. Shout out sana kwa Mama Marichui.
Yes.
Love you more.
Yes, special thanks kwa washikaji zetu Litungu.
Litungu. Nyosha mkono juu, Litungu.
Mr. Manager pale, mambo vipi?
Oyo, nyosha mkono juu.
Yeah, man.
Dereva wetu, meneja mmetisha.
Asante.